Na mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na mama Salama bana, mama ambaye yeye kazi yake siku hizi ni kuwakamata na kuwadhalilisha, kuwakamata na kuwadhalilisha. Hana mambo mengi saizi. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima kabisa.
Maisha safi.
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Ni mwendo wa kuwakamata na kuwadhalilisha.
Maana nimewachoka. Ukiangalia hata wanachonilogea kitu gani? Ukiangalia hata wanachonifuatilia kitu gani? Na maajabu gani? Maisha yangu yenyewe egemea ulipe. Leo wao kila siku kutwa kucha ni kitu gani? Na mimi ndo naamua kuwatrendisha na nitawatrendisha. Hey, wakae mkao wa kula.
Nimesikia mama Hasani analalamika kwamba unamuonea. Ni kweli unamuonea au?
Namuonea sijui. Namuonea vipi sasa? Hebu jiulize hata wewe. Unamuoneaje mtu uliomkuta kwenye himaya yako? Huo ni uonevu? Sababu pale mimi sikumuita. Umeelewa vizuri? Kama namuonea ningeenda kumdhalilisha nyumbani kwake, hapo hata mimi ningesema kweli mama Salama nimekosea. Hata nyinyi niambieni, nimechokosea kitu gani? Eh? Au mwingine anasema eti kila siku mnakamatana uchawi. Mtaani kwetu wamejaa. Sio kwamba kuna saa sisomi comment jamani. Mtaani kwetu wamejaa. Na wewe ukiona kwako wapo niite.
Wadhalilishe.
Nikusaidie kuwazalilisha. Ila jua ninapowazalilisha mimi bomu unalivaa wewe. Na wewe ukajipange uwe vizuri ndio ukubaliane na mimi kwenye uzalilishaji.
Sio kwamba unamtafutia matatizo.
Ndio na huyo kuna ambaye alokomenti kwamba kila siku nyinyi tu uchawi uchawi. Jamani, mtaani kwetu uchawi umezidi. Na mnayaona matukio ninayofanywa, sio kwamba hamuyaoni. Ukiniangalia nina maisha gani? Hebu niangalie vizuri, zoom picha. Afu unione nina maisha gani mimi?
Mazuri tu.
Nina nini mimi?
Una maisha mazuri tu mama Salama.
Hivi vilosheni ni kung'alisha uso na wewe uonekane upo kwenye mng'ao. Usionekane na wewe kiza kinene.
Ila maisha mazuri bana mama Salama, usijikatae.
Maisha ni ya kawaida kabisa kiukweli. Ila sasa wachawi ndo najiuliza, waache kuunda kuologa Masaki. Mtu analala, yani wale unajua kuna kuishi, yani kuna kula. Alafu na kuna kufanyeje sijui wenyewe wanasema. Sasa sisi hapa sisi tuna act kula, wapo wanaokula.
Unakula kwa wakati, unakula kiwango gani?
Yaani wanaenda kuoni vitu vinaenda vitu vinavyoeleweka. Mimi ugali na mlenda, saa nyingine ni laka moja. Ule ukanihangaikia uniloge. Unaacha kwenda kuwaloga watu wenye majumba yao. Watu nyama zinacheza kwenye friji, zinafanya kupishana, nyama na samaki zinaulizana tutapikwa lini.
Matunda kwa mbali.
Matunda yapo. Mimi sina hata diet. Sili kwa menu mimi. Na saa nyingine naweza nikashindia hata hizo sambusa pia. Leo mimi unanihangaikia, ulali, ufanyi nini? Haya, twende kwa huyo mwanga mwenyewe. Ana maisha gani? Maisha yake tena hata yangu yana afadhali.
Lakini inasemekana kuwa ile ni starehe ya watu ile mama. Ni kweli?
Ya kwamba kuloga.
Kuroga.
Ndio tuseme labda ni starehe, lakini ukisema kufanya kwa kumkomoa mwenzio, huna unachofaidika.
Sasa kama ni starehe kwa nini wakusumbue wewe?
Yaani mwenyewe ninapochoka hapo, hebu nisaidie kumuuliza wewe basi jamani, unapompata huo muda wa kumuoji. Maana mimi nachoka, mwenzenu nachoka. Naekaeka, yaani naekaeka kali nimeuambuzia walbadili.
Kweli.
Hapana, naekaeka kikweli. Yaani nikikaa roho juu juu, hata mtu anayekula tambi ana afadhali.
Bana, lakini mama Salama kuna mtu mmoja aliniambia ukikutana na mama Salama umfikishe hizi habari kwamba mambo mengine anatafuta mwenyewe.
Kwamba kivipi?
Wale wametulia, wewe ndio unayewachokoza bana.
Na wachokozana nini?
Kwa mfano ulivyoenda kumsaidia yule binti, ulivyoenda kumsaidia Hasani, yani kwa matatizo wewe ndio unayoyatengeneza. Mama Hasani alikuwa ametulia, hayupo kabisa na tulikuwa tujui kama Hasani yupo.
Kiubinadamu, turudi kwenye ubinadamu basi. Kiubinadamu hata yeye angeenda kuliliwa shida singeweza kumsaidia. Kumbe yeye mwana kusaidia wenzie hana.
Labda anaangalia background ya mtu kwamba huyu ni mtu gani.
Mwenyezi Mungu kiukweli hajanijalia roho hiyo, naomba niwaambie ukweli. Sijajaliwa roho hiyo. Umeshanielewa vizuri eh? Sijajaliwa roho hiyo kama kaka, sijui uliouliza hilo swali, sijui dada. Sijajaliwa roho hiyo mwenzako, nina moyo wa ajabu mimi, sio hata kusema hivyo. Uniona hivi hivi na umakodinda wangu na umako stamina. Lakini mwenzako mimi mke mwenzangu naongea naye kibosi. Nikisikia wewe unatembea na bwanangu, mwenzako mimi moyo mweupe, nishaswafiania. Sina moyo wa hivi. Na ndio maana nanenepa kwa kula mlenda.
Au sio? Kwa hiyo hata kuwasaidia ni moyo wako tu.
Ni moyo tu. Alafu najikuta nasema na moyo wangu.
Wewe huangalii mtu.
Kiukweli naupenda moyo wangu. Ukiniambia hapa saidia nasaidia. Ukiniambia hapa hapana, naacha, sina gashobo.
Kwa Kwa hiyo wewe unaamini kuwa wewe ndio uliowachokoza?
Sijawachokoza. Binti kaja kaniomba nimsaidie. Si unaelewa? Yupo katika hali ngumu na mbaya. Lika lake ndo lika la Salama. Kwa nini nisimsaidie? Kwa nini? Mimi nani nishindwe kumsaidia? Nimefanya ubinadamu ndugu yangu. Nisamee kama wewe nimekukwaza na niambia mimi nimewachokoza. Sijawachokoza. Sasa wao na mimi ninachowaambia, wewe kwenu mtaani kwenu unawafurahia wachawi wewe? Si kwetu wamezidi. Mimi kwangu wamezidi. Wananifuatilia usichokijua, mimi nawafuatilia kwenda kuwafanyia watu wao, si kuwatrendisha na au kuwasaidia, lakini wao wananiumiza mimi usiku silali. Wewe usichokijua, wewe usiku unalala usingizi mnono, labda unalala na Bible wewe. Mimi silali mwenzio, napambana na wachawi mpaka kunafanya kunguzu. Usingizi wangu mimi naupata asubuhi.
Kama hivyo unavyoona hivyo.
Sasa saizi asubuhi nimelala, mwanangu kasha anajiandaa anaenda shule, mimi nasema ngoja nitulize akili yangu nilale. Mtoto yuko nje anapiga mswaki ananiambia mama ni mtu. Pata picha mtoto wa darasa la kwanza akakuita kukwambia mama ni mtu. Wewe utajua mlevi kalewa kadondoka. Na huyo mlevi akadondoka na kishindo kikubwa hivyo kapanda juu ya mti.
Hapana.
Ni nani? Ni mchawi. Ndio kwenda kuangalia nalikuta lile bibi na ile midudu aliyojipaka usoni kwa saa 11 hiyo fanya saa 12 ile fanya kama unaona ndio kuitwa mtu wa design hiyo. Hata mtoto wangu namsifa na moyo wa ujasiri.
Kwa hiyo Mama Salama, tunaweza tukasema kwamba mazingira yako sio mazingira ya kukurupukia.
Sikurupuki mimi. Wale wanasema vile watu wanaona kama nawaonea kwa sababu silali nao. Hawanioni usiku ninavyowaweseka. Kaa nimeua mbuzi wa albadili. Yaani usiku silali mweza kuna pambana nao. Niache. Toka toka. Kuna saa mpaka na mimi namtaja hadi jina la Yesu. Uongo dhambi nayo. Vinanifika hapo kuna saa nasema kwa jina la Yesu ili aondoke akae mbali na mimi. Wananitesa wenzenu usiku silali. Ndio na mimi naamua kuwafanyia maajabu kama haya. Matokeo yake wananasa wao.
Kwa mji wako uko vizuri, wasikurupuke.
Wasikurupuke. Mimi kwangu pako vizuri bwana.
Umejipanga.
Mako dinda mako stamina.
Umejipanga.
Yaani kama Rose Muhando.
Wakija vibaya?
Ndio kama vile miaibisho kawaida.
Sasa umemdhalilisha mwenzio, utamuondoaje?
Analalamika, unanzalilisha, unanzalilisha, unanzalilisha. Na kuzalilisha nini wewe bibi usokuwa na haya wewe bibi usojielewa wewe bibi usojitambua wewe, na kuzalilisha na kitu gani? Na kuzalilisha na kutrendisha. Mimi nakutrendisha. Mimi siangalii sura wala sigandafii. Unanielewa vizuri nje ndani na kushangaa unavyojizima data.
Lakini Mama Hasani unamfahamu vizuri.
Mama Hasani kitu gani? Mama Hasani shingapi? Alianza kwenye ufilmaso na umemshinda, hajapata mia nyekundu. Kabaki kuambulia maumivu tu.
Si nyinyi ndio mliosababisha ameingizwa mjini.
Sisi tunamsababisha, sisi tulimtuma ingie filmea. Filmaso zina wenyewe. Filmaso safisha nyota, endelea na maisha yako. Wewe unataka hela? He, utapata tabu sana.
Okay, lakini Mama Salama, tumeona umekuwa na mfululizo wa matukio mengi sana hapa.